Kuhusiana na hilo lakini viongozi wa Nyeri wamemkashifu mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri kwa kudhihaki kauli ya naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu mjadala wa mfumo wa ugavi wa rasilimali za umma wa mgao kwa idadi ya watu, na wamesema kwamba naibu rais ndiye kiongozi mwenye mamlaka ya juu zaidi katika eneo la Mlima Kenya na anafaa kuheshimiwa. Rigathi amekuwa amependekeza kwamba mfumo huo wa ugavi licha ya kuwa umeibua mvutano wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya.
We want to tell Honorable Mwangi Kiunjuri to stop that debate and to cease from addressing His Excellency Rigathi Gachagua. For one reason, Honorable Mwangi Kiunjuri, for whatever reason, never believed in William Ruto as the president. In fact, when all of us went to join UDA, Honorable Mwangi Kiunjuri went ahead and formed his own political party. And in his argument, he was saying that he couldn't have trusted then the deputy president, now the president, Honorable William Ruto. And it is Honorable Rigathi Gachagua who marshaled the efforts together with other leaders.
These small problems that we have with those people who are very, very, very self-centered, and the likes of Honorable Mwangi Kiunjuri coming up and saying that whatever the deputy president is doing is not right. You should know that he's doing it, and he's doing it for the